Hai. Amen.
Amen. Mungu awabariki wote jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanisikia vizuri, tupungiane mkono namna hii. Ndugu zangu pale, Mungu awabariki wote mpaka kule ndugu zangu, Mungu awabariki sana jamani, haleluya.
Amen.
Basi mimi naitwa Simon Michael, mchungaji Simon Michael. Sema jana na leo naenda tena kusema na wewe, na naamini huyu Yesu tunayemhubiri mahali hapa, basi kuna vitu atafanya kwenye maisha yako ndani ya hizi siku, na siku ya kesho tutakuwa tukimalizia mkutano wetu hapa. Naamini kabisa utakutana na mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Naamini sasa leo umejipanga vizuri na umejiandaa vizuri, kwa sababu umeisha kwisha kutambua ni kitu gani kinachoendelea mahali hapa. Nikukaribishe sana hapo hapo ulipo. Kama hautaona aibu, unaweza kusogea mahali hapa tukahubiri pamoja, tukamtukuza huyu Yesu. Lakini unaendelea na majukumu, basi tega sikio lako mahali hapa, na Mungu wa mbinguni atakuhudumia hapo hapo ulipo. Bila kupoteza muda, tenda kusoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 10 mstari miwili, ule mstari wa 7 na ule mstari wa 8. Ndugu yangu uliyetusomea jana, utatusomea na leo vizuri kabisa, na hawa watu wa Kange ili waweze kujua ni kwa sababu gani tumekuja hapa, kitu gani kimetuleta hapa, ni nini kimepelekea hadi tumeacha shughuli zetu zote tumekuja mahali hapa. Karibu ndugu yangu. Mathayo sura ya 10 na ule mstari wa 7 na wa 8.
Nitaenda kusoma neno la Mungu linasema,
Karibu sana ndugu yangu.
na katika kuenenda kwenu
Na katika kuenenda kwenu watu wa Kange,
hubirini mkisema,
hubirini mkisema,
ufalme wa Mungu umekaribia.
hubiri ukisema ufalme wa Mungu umekaribia.
Pozeni wagonjwa,
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu,
fufueni wafu, takaseni ukoo wenye ukoma,
takaseni ukoo wenye ukoma,
toeni pepo.
toeni mapepo.
Mmepata bure, toeni bure.
Mmepata bure, toeni bure.
Bure.
Jamani, Baba yetu na Mungu wetu, na kuazimisha jioni hii mbele ya watu hawa wazuri ambao umewapa neema siku ya leo kusikia maneno yako jioni hii ya leo, na wakabidhi mikononi mwako wakati huu tena, e Mungu mwaminifu, ukapate kuwasikilizisha maneno haya yenye utukufu ndani yake, wapate kusikia na kuelewa Bwana lililo kusudi lako juu yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Mungu mwaminifu, sante Jehova, na wakabidhi mikononi mwako jioni hii ya leo, nikiomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Ni siku nyingine tena nzuri, tumekuja na ushuhuda mzuri wa Bwana Yesu. Tumemleta huyu Yesu mahali hapa. Wewe unayesikia sauti hii, wewe unayetusikia popote pale ulipo, napenda nikualike kwa Yesu. Napenda nikualike kwa Yesu. Nikwambie kwamba Yesu anakupenda. Nikwambie kwamba Yesu anakupenda. Na jioni hii nzuri, Yesu anakuita tena. Yesu anakuita tena. Yeye ni mwenye upendo, yeye ni mwenye huruma. Akipanga jambo juu yako hawezi kugaili. Yeye ni mwaminifu, ahadi zake kwetu ni za kweli. Jamani, haleluya!
Amina, amina, amina.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Neno la Bwana linasema katika kuenenda kwetu tuenende tukihubiri, tukisema ufalme wa Bwana umekaribia.
Ndio.
Jamani, haleluya! Nami nakuhubiria jioni ya leo, napenda nikwambia ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen.
Ufalme wa Mungu umekaribia. Jamani, haleluya!
Amen.
Popote unapokuwa, waambie watu ufalme wa Mungu umekaribia.
Ndio.
Hivyo basi, ndio maana tumekuja mahali hapa kukuletea habari hizi njema, kukuambia mkazi wa Kange, ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa Mungu umekaribia. Wote tunajua kwamba mwisho wa siku kuna kufa. Jamani, haleluya!
Amen.
Hili ni jambo ambalo hata ungekataa mara ngapi, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli kwamba maisha ya mwanadamu yana kikomo.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Tumetembea barabara nyingi hazina ukomo. Ukifika hapa inaunganisha, inaenda sehemu nyingine, zinaunganisha, zinaunganisha, lakini maisha ya mwanadamu yana ukomo, yana mwisho wake. Bwana ametupa siku na wala hakuna mmoja ajuae mwisho wake ni lini. Jamani, haleluya!
Amina.
Hakuna anayetambua mwisho wa ukomo wa siku zake. Ndiyo maana tunakwambia Yesu anakupenda. Tengeneza leo, badilika leo, geuka leo.
Ndio. Ndio.
Yesu anakuita, geuka wewe, geuka wewe, badili maisha yako, badilika leo.
Ndio. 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 Ndio.
Mwisho unakuja, hautaweza tena.
Ya.
Mwisho unakuja, badilika wewe. Ufalme wa Bwana unakaribia. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako.
Ndio. Ndio.
Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Uache dhambi, uache dhambi, umgeukie Yesu.
Ndio. Ndio.
Uache dhambi, umgeukie Yesu.
Ndio. Yes.
Yeye ni mwenye upendo, yeye anasamehe.
Ndio.
Ukija kwake atakutakasa. Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Ndiyo, maisha ya mwanadamu yana ukomo, ndugu yangu.
Ndio.
Leo unaiona thamani ulionayo, leo unauona uzuri ulionao. Nataka nikwambie, ipo siku moja uzuri wako utapotea. Ipo siku moja uzuri wako utaondoka, thamani yako itaondoka, wala hatakuwepo hata mmoja atakaye kuangalia.
Yes. Ndio.
Wakati wanapita kukuona mara ya mwisho, wengine wanaziba mapua.
Ya, ya.
Leo wanakuambia ndugu yangu, una harufu nzuri. Nataka nikwambie, hiyo siku hakuna hata mmoja atakayekwambia una harufu nzuri.
Ndio.
Kila atakayepita kukuona atakuwa anaziba pua na vitambaa. Lakini leo ipo neema jioni ya leo, ipo neema jioni ya leo. Ufalme wa Bwana unakaribia kwako, unakaribia kwako. Njoo utubu leo, njoo ugeuke leo, ili atakapokuja aondoke na wewe. Mwisho wako uwe mzuri, mwisho wako uwe mzuri, mwisho wako ubadilishwe, utengenezwe upya. Jamani, haleluya!
Amina, amina, amina.
Jamani, haleluya!
Yes.
Jamani, haleluya!
Amen.
Yesu anarudi wewe. Njoo kwa Yesu uwe salama, njoo kwa Yesu uwe salama. Maisha yako yageuzwe na Mungu, maisha yako yatengenezwe na Bwana. Haleluya!
Amina.
Kuna nyakati ambazo unajaribu kugeuka, unasema leo nitajitahidi, sitafanya chochote ambacho ni kibaya mbele za Mungu, lakini unajitahidi masaa machache, baada ya muda unajikuta unapata ile shauku ya kutenda dhambi, unapata ile shauku ya kufanya uovu, unapata ile shauku ya kutenda mabaya kwa Mungu.
Ndio.
Nataka nikwambie jioni ya leo ipo neema moja. Jioni ya leo ipo neema. Ukimpokea Yesu, ipo neema ndani yako, anakugeuza, anakutengeneza.
Yes. Ndio. Yes.
Uliokuwa hauwezi, anakuwezesha, anakusaidia.
Ndio. Yes. Ndio.
Dhambi ambayo huwezi kuikimbia, anakusaidia, anaiondoa.
Ndio.
Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Jamani, haleluya!
Yes.
Njoo kwa Yesu wewe.
Yes.
Hakuna dhambi ambayo inashinda Yesu.
Ndio.
Hakuna dhambi ambayo Yesu anashindwa kuiondoa ndani yako.
Ndio.
Jamani, haleluya!
Amina.
Njoo kwa Yesu wewe.
Yes.
Wajanja tupo kwa Yesu, wajanja tupo kwa Yesu.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie jioni ya leo, nataka nikwambie habari moja.
Yes.
Tumetumwa kwako leo kwa kusudi moja, na hilo kusudi ni kuwaponya wagonjwa, ni kuondoa mapepo. Watu wengi wapo kwenye vifungo, hawajui msaada utatoka wapi. Nataka nikwambie jioni ya leo tumeleta msaada, tumeleta uponyaji, tumeleta uzima, tumeleta uzima, tumeleta ukombozi kwenye maisha yako. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Geuka utubu leo, geuka utubu leo. Yesu ni mwaminifu, atakusamehe, atakusamehe dhambi zako zote, atakusamehe makosa yako yote, atakuponya magonjwa yote. Jamani, haleluya! Njoo kwa Yesu wewe. Njoo kwa Yesu nakwambia, yeye ni mwaminifu, yeye ana upendo, alinipenda mimi, anakupenda na wewe. Ndio maana nakwambia ili usipotee, njoo kwa Yesu wewe, atakusaidia, utaacha dhambi. Najua unafanya sio kwa kupenda kwako, lakini umefungwa, kipo kifungo kwenye maisha yako. Ukimpokea Yesu, ukimwamini Yesu, jioni ya leo anakufungua. Ukimpokea Yesu jioni ya leo anakusamehe, anakusamehe, unawekwa huru, unawekwa huru. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, akuweke huru, akusamehe makosa yote, akutakase maovu yote katika jina la Yesu. Jamani, haleluya! Njoo kwa Yesu wewe, njoo kwa Yesu wewe. Uponyaji ni bure, msamaha ni bure, uzima ni bure, hatuna gharama. Neno linasema mmepewa bure, toeni bure. Yapo makanjanja mengi yanahubiri injili ya Yesu yakitafuta fedha na mambo mengine, lakini jioni ya leo tumekuletea uzima bure, tumekuletea uzima bure, tumeleta uponyaji bure, hauna gharama, hauna gharama. Jamani ni bure, jamani ni bure. Njoo kwa Yesu leo, wokovu ni bure, uzima ni bure, kusamehewa ni bure. Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Ndio, njoo kwa Yesu leo, njoo kwa Yesu ndugu yangu.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu anakuita, anakuita kwa upendo, anakuita kwa upendo, anasema tumepewa bure, tunatoa bure. Jamani, haleluya!
Amina.
Jamani, haleluya!
Amina.
Usidanganyike wewe, kwenye maombi hatulipii.
Yes.
Unaambiwa ndugu yangu, ili uombewe toa kiasi kadhaa cha fedha.
Yes.
Nataka nikwambie jioni ya leo, huwezi kununua wokovu, huwezi kulipia wokovu. Ni neema tuliyopewa baada ya kuona dhambi zinatesa ulimwengu. Yesu akaja akaangikwa msalabani, mwanaume akasulubiwa, siku ya tatu akafufuka. Amechukua maovu yetu, amechukua masikitiko yetu. Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Magonjwa yetu tumeponywa bure, tumeponywa bure, tumepona bure, tumeponywa bure, tumesamehewa bure.
Ay, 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 ay. Wow.
Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Jamani, haleluya! Jamani, haleluya!
Yes.
Nataka nikwambie jioni ya leo, dhambi inanuka, dhambi inanuka, dhambi ni nzito, ni kama gunia la mavi, lisipokulemea kwa uzito, inakulemea kwa harufu.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Yes.
Njoo kwa Yesu akutakase, njoo kwa Yesu akusamehe wewe, njoo kwa Yesu tubu wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haujashindikana bado, haujashindikana bado.
Yes. Ndio.
Ipo neema moja, ipo neema moja.
Yes. Kabisa.
Yamkini familia ikikuona inasema umeshindikana, jamii ikikuona inakutupia mawe.
Ndio. Yes.
Njoo kwa Yesu leo, hatakusamehe, hautatupiwa mawe, hautashindikana wewe. Wewe bado ni mzuri, wewe bado ni mwema. Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Dhambi inatesa kama nini, dhambi inatesa kama nini.
Kabisa, kabisa. Ndio.
Jamani, haleluya!
Amen.
Ukiwa mtumwa wa dhambi hauwezi kufanya ambalo ni pendezo kwako, bali kwa ile dhambi ambayo inakutesa.
Ndio.
Jioni ya leo, jioni ya leo, ukimgeukia Bwana, ukimgeukia Yesu, Nataka nikwambie, hautaendeshwa tena, hautateseka tena, hautateseka tena. Utawekwa huru wewe, utasamehewa wewe, utatakaswa wewe. Wewe bado ni mzuri. Yesu anakupenda wewe, mtu wa Kange.
Yes. Yes.
Yesu anakupenda.
Ndio.
Ninakutangazia jioni ya leo, ipo neema, upo msamaha, tumepewa bure, tunatoa bure.
Ndio. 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 Ya, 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 ya. Ndio.
Waleteni wagonjwa jamani, haleluya!
Ndio. Amina, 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 amina.
Jamani, haleluya!
Ya, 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 ya.
Jamani, Yesu ni mzuri. Jamani, Yesu ni mzuri.
Ndio.
Jamani, Yesu ni mzuri.
Ndio.
Sijaona uzuri namna hii, sijaona uzuri namna hii.
Ndio. Ndio.
Ukiugua unaombewa bure, unapokea uzima bure, mapepo yanatolewa bure.
Ndio. Ndio. Yes.
Sijaona uzuri namna hii, na mwisho wake sasa.
Ndio.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, ule ubure hauishii hapa tu. Nataka nikwambie kuna neema moja, utakaa na Bwana Yesu, tutakaa na Bwana Yesu. Atakuja atakapotoa hukumu, akiangalia matendo yako, akiangalia maisha yako yalimpendeza yeye, anatoa ofa kwa watu wenye neema, watakaa na yeye, watakaa na yeye. Lakini usipogeuka, na kutangazia jioni leo, usipogeuka ewe mkazi wa Kange, unakwenda kuchoma moto, unakwenda jehanamu.
Ndio.
Sio kwamba nakutisha, nakwambia ukweli ndugu yangu, njoo ugeuke leo.
Ndio. Ndio.
Yesu anakupenda, Yesu anakupenda jamani, haleluya!
Ndio. Ya, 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 ya.
Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri Bwana, Yesu ni mzuri Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Njoo kwa Yesu wewe ili uokoke kwenye lile ziwa la moto.
Yes. Ndio.
Njoo kwa Yesu wewe ili uokoke na lile ziwa la moto.
Yes. Yes.
Ninakwambia wewe, ule moto ni mkali, asikwambie mtu, asikwambie mtu. Ukija kwa Yesu leo kuna msamaha, kuna msamaha unatolewa bure.
Yes.
Jamani, haleluya! Jamani, haleluya!
Amina. Amina.
Asikudanganye mtu, hawezi kulipia wokovu, hawezi kulipia maombi.
Yes. Ndio.
Nataka nikwambie, hawezi kulipia maombi. Tumepewa bure, tukaamuliwa tutoe bure.
Ndio.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Tutamtangaza huyu Yesu maadamu tuko hai, tutatangaza sifa zake, tutatangaza matendo yake, tutasema uzuri wake, tutasema matendo yake. Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Anayetupa uwezo, anayetupa mamlaka, anayetupa nguvu.
Yes. Ndio.
Wewe anakutangazia jioni ya leo, Yesu anakupenda wewe, Yesu anakupenda wewe, na anakuita jioni ya leo, na anakuita jioni ya leo.
Ndio. Ndio. Ya, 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 ya.
Njoo kwake jioni ya leo. Yeye ni mwenye upendo, yeye ni mwenye upendo. Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Yesu anakupenda, Yesu anakupenda mtu wa Kange.
Sema baba. Ndio.
Wewe unayenisikia popote ulipo, ninakutangazia Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda.
Ndio.
Anakuita kwake, anakuita jioni ya leo akusamehe, akutakase. Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, uzima wako uko mikononi mwake.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Maisha yetu mbele za Mungu ni kama kipepeo mkononi mwangu, ni kama kipepeo tu mkononi mwangu, wala hakina mamlaka yoyote, wala hakina nguvu yoyote. Nikikiweka mkononi kwangu nikakiminya, naweza nikakuuliza, huyu kipepeo ni mzima au amekufa? Ukisema ni mzima, na minya anakufa, alafu nakuonyesha. Ukisema amekufa, na mwachia anaenda. Maisha yetu mbele za Mungu, wala sisi hatuna ujanja wowote. Nasema hatuna ujanja wowote, nasema hatuna ujanja wowote.
Lakini kuna ujanja mmoja. Ujanja ni kuokoka wewe. Ujanja ni kugeuka, kuacha maovu. Ujanja ni kugeuka, akusamehe wewe, akusaidie, akusaidie. Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Ninakuita we mkazi wa Kange. Yesu ana upendo. Yesu ni mwenye huruma.
Ndio.
Yesu ni mwenye upendo.
Yes.
Yesu ni mwenye huruma.
Ndio.
Jamani, haleluya! Njoo akusamehe, njoo akuponya.
Amina, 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 amina. Yes.
Waleteni wagonjwa.
Ndio.
Nasema kazi yetu ni moja, kuwaponya wagonjwa, kuondoa mapepo, kufufua wafu na kutangaza ufalme ya kwamba umekaribia.
Yes. Ndio. Yes.
Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Wewe mkazi wa Kange unayesikia sauti hii popote pale ulipo, nataka nikwambie ndugu yangu, hakuna ujanja mwingine wa kuiona mbingu isipokuwa kuokoka. Njoo kwa Yesu leo, njoo kwa Yesu ugeuke, njoo kwa Yesu akusaidie. Nitoe nafasi hii ya upendo, nitoe nafasi ya pekee kwako. Yesu bado anakupenda, Yesu bado anakuhitaji wewe, anatamani akutengeneze upya, anatamani akugeuze, anatamani akutengeneze, anatamani akugeuze uwe mtu bora, uwe mtu mwenye thamani, uwe mtu bora kwake, uwe mtu mwenye viwango. Jamani, haleluya!
Amina.
Yesu anakupenda ndugu yangu, Yesu anakupenda ndugu yangu. Yeye haangalii ulikotoka. Tangu tunapotia nia ya kumpokea yeye, anayageuza maisha yako, anayageuza maisha yako, anageuza hatima yako, anageuza hatima yako. Jamani, haleluya! Jioni ya leo nitoe nafasi nyingine tena. Bado Yesu ana huruma, bado Yesu ana upendo, bado Yesu ni mwaminifu. Njoo kwa Yesu ugeuke wewe. Njoo kwa Yesu na kuita kwa upendo. Yesu anakuita jioni ya leo, anatamani ageuze maisha yako, anatamani akutengeneze upya. Jamani, haleluya! Wewe unayenisikiliza hapo ulipo, Yesu anakupenda sana. Yesu ni mwaminifu kwako. Wakati tunaimba huu wimbo kwa ufupi sana, wewe unayesema mchungaji, natamani uniombee jioni hii, natamani kubadilika, natamani kutengenezwa upya, lakini sijui nitatengenezwaje, lakini sijui nitabadilikaje. Nataka nikwambie jioni ya leo, upo msaada kwa Yesu, upo msaada kwa Yesu, upo msaada kwa Yesu. Anaachilia neema, anaachilia neema katika jina la Yesu. Wakati tunaimba huu wimbo, nikukaribishe wewe unayesema siwezi peke yangu, kweli nahitaji msaada, nahitaji badiliko, nahitaji kugeuzwa. Nitoe nafasi hii. Unayesema magonjwa yakomi kwangu, kila itwapo leo magonjwa yaishi ndani ya familia, ndani ya mwili wangu, kila siku ni magonjwa. Ninakuita mahali hapa, tumepewa bure, tunaenda kutoa bure jioni ya leo. Hakuna ugonjwa utakaosalia, hakuna vifungo vitasalia, hakuna mapepo yatasalia. Tukimuita huyu Yesu, akishuka ndani yako, vyote vinaondoka, magonjwa yanaondoka, mapepo yanaondoka, vifungo vinaondoka, unafunguliwa. Jamani, haleluya! Karibu Yesu. Wakati tunaimba wimbo, nikuite wewe unayetamani kugeuka jioni ya leo, wewe unayetamani badiliko la kiungo kwenye maisha yako, ninakuita jioni ya leo, ninakuita jioni ya leo. Wenye wagonjwa majumbani, ninakuita jioni ya leo. Uko mahali unauza au unanunua, unasikia ni mgonjwa, Njoo kwa Yesu leo, utaombewa, ugonjwa utaondoka. Hata kama una miaka mingi, ninakutangazia jioni ya leo, upo uzima wa bure, upo uponyaji wa bure. Yeye anaponya magonjwa, hakuna ugonjwa unaomshinda. Yeye akiingia ndani yako, ugonjwa unatangulia kuondoka. Yesu mwanaume anaingia ndani yako, anakutengeneza. Jamani, haleluya! Nitoe mwaliko wa upendo wa pekee. Wewe unayetamani, unaweza ukasogea mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa kugeuze hayo mateso unayopitia ndugu yangu. Huyo sio wewe, sio kwa kupenda kwako. Nataka nikwambie, ukija kwa Yesu leo, hata kama ni vifungo vya pombe vitaondoka vyote, vitaachilia vyote, vifungo vya ulevi, vifungo vya uzinzi vitaondoka vyote, maana hujaumbiwa hivyo. Yupo Yesu mahali hapa anayetengeneza upya, anayetengeneza upya. Jamani, haleluya! Njoo kwa Yesu leo. Hata sisi tuko hivi, hatukuwa hivyo mwanzo ndugu yangu. Tumetengenezwa upya, tumebadilishwa upya, tumetengenezwa upya. Usione leo tunakuhubiria, hata sisi Bwana tumetoka palepo. Ni baada ya kupokea huyu Yesu akatugeuza, akatutengeneza, akatutengeneza. Leo na sisi tunasimama tunakuhubiria. Hata wewe ukigeuka leo, atakutengeneza, atakutengeneza, utafaa tena. Jamani, haleluya!
Yesu moyoni mwangu,
Yesu, haleluya! Ndio
Bwana Yesu
tunakuita Yesu mahali hapa. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Watu hawa Bwana wanatamani uingie ndani yao ili wasaidie, ili wawezeshe. Peke yao hawawezi Bwana. Ikatarabakuya mandurubusia.
ya
Njoo kwa Yesu wewe.
karibu Yesu
Unaweza ukaungana na sisi kuimba huu wimbo.
mwangu,
Unapoimba huu wimbo, kuna vitu vinatengenezeka ndani yako, kuna vitu vinatengenezeka, kuna vitu vinaumbika. Ndiyo Bwana.
karibu Bwana Yesu, karibu,
Oh, karibu Yesu
karibu Yesu,
moyoni mwangu, karibu Yesu
karibu, karibu Yesu,
moyoni mwangu.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yes, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ndiyo,
ni wewe tumaini letu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe kimbilio,
Wakati huo unasogea tuombe. Natamani niombe na wewe jioni ya leo, natamani nikuombee, natamani niombe na wewe. Wakati huo unasogea mahali hapa, nikualike wewe, njoo tuombe pamoja, njoo tuombe pamoja.
msaada wetu,
Yapo mambo yanayogeuka leo, yapo mambo yanageuzwa kwenye maisha yako, ndipo badiliko litatokea ndani yako.
ni wewe Bwana,
Njoo tuombe pamoja.
ni wewe Mwokozi wetu, ni wewe, ni wewe Bwana,
Haleluya! Unaweza ukasogea eneo hili chini ya huu mti hapa, tukaomba pamoja.
ni wewe msaada wetu,
Kwamba unatamani tuombe pamoja, unaweza ukasogea hapa chini ya mti tukaomba pamoja, na Mungu ni mwaminifu, atakusaidia.
ni wewe, ni wewe
Yale magonjwa yaliyokuwa sugu kwenye maisha yako, jioni ya leo utamthibitisha huyu Yesu, yanaachilia kwenye maisha yako, yanaachilia kwenye maisha yako, vile vifungo vinaachilia kwenye maisha yako.
msaada wetu, ni wewe mwenye ni wewe, Ni wewe Bwana.
Jamani, haleluya! Haleluya.
Oh,
Ndiyo Bwana, wakati huu Mungu mwaminifu, ninakuita juu ya watu hawa Bwana, popote pale ulipo, unaweza ukanyosha mkono wako juu tukaomba pamoja.
Baba wangu.
Bado Mungu ni mwaminifu, yeye atakusaidia katika jina la Yesu aliye hai. Tazama Bwana, baba yule ameinua mkono wake juu. Tazama na mama yule ameinua mkono wake juu. Ninatamka neema juu ya maisha yake, ninatamka badiliko juu ya maisha yake kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, ukakutane na maisha yake, ukaangalie shauku yake Bwana, ukamsaidia na kumwezesha kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatamka uzima,